Mhubiri 5. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Sema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Sema tena, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ukiweka nadhiri kwa Mungu usipoiondoa, Mungu anakuita mpumbavu. Sasa Zaburi 14 mstari wa kwanza, Zaburi 14 mstari wa kwanza inamuelezea mpumbavu ni nani. Zaburi 14 mstari wa kwanza, soma hapo.
Mpumbavu amesema moyoni, moyoni hakuna Mungu.
Mpumbavu amesema moyoni hakuna nani? Maana yake unapoahirisha kutoa nadhiri yako, umesema kwamba aliyenifikisha hapa sio Mungu, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo umesema moyoni kwamba hakuna. Sasa Mungu atakutendeaje wewe ambaye umemkataa? Kwa hiyo kuna watu wako wanatembea wanafikiri wako na Mungu, lakini hawako na Mungu. Wangapi wamenielewa? Wanafikiri wako na Mungu, lakini hawako na Mungu. Shida imetokea wapi? Wameweka nadhiri, hawajaiondoa. Tunakusubiria kwenye kwaya kama ulivyosema. Tunakusubiria kwenye maombi kama ulivyosema. Tunakusubiria kwenye huo ujenzi kama ulivyosema. Tunakusubiria kwenye huo mshahara uliosema. Tunakusubiria kwenye kile ulichokiahidi. Kiko wapi? Bwana anasema mpumbavu amesema moyoni ya kwamba hakuna Mungu. Mstari wa 5 anasema ni afadhali usiweke nadhiri. Ni afadhali usiweke. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri imebeba majibu, inafungua vilivyo vigumu. Kama unaona hautaweza kufanya, usiweke nadhiri, kuliko iweke usiitimize. Watu wengi wameweka nadhiri kwa Bwana, wamemwahidi Mungu vitu vingi. Mungu, ukinipa mtoto nitafanya hivi, lakini mpaka leo huyo mtoto yupo, alafu hamna chochote umefanya. Unashangaa watoto wanaanza kupata mataira, darasani hamna akili yote, vitu vimeanza kuwa vigumu, magonjwa mara kwa mara. Unasema shida iko wapi? Shida uliweka nadhiri na haukuiondoa. Bwana asifiwe. Asubuhi nikawaambia ni afadhali kukutana na mtu amepigwa na shetani kuliko aliyepigwa na Mungu. Mtu aliyepigwa na shetani utamwombea atapona. Aliyepigwa na Mungu unafanyaje? Bwana asifiwe. Aliyepigwa na Mungu unafanyaje? Kuna vitu unafikiriaga, unafikiri kwamba huyu mtu anapata shida kwa sababu amelogwa. Hajalogwa. Kuna watu unakutana nao hawana shida ya mapepo, wanatamani waambiwe wamelogwa na ndugu zao, lakini hawajalogwa, wamejiloga wao. Ukiendelea ule mstari wa 6 anasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Sema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Wewe unaona ni very simple kuweka ahadi, lakini nasema hicho ulichokiweka kinaenda kuleta madhara kwenye mwili. Ndio maana nikakwambia kuna watu wengine unashangaa ni mwaka wa kwanza kazini ameshapigwa stroke amelala. Ni mgonjwa kila siku kazini, mgonjwa kila siku kazini, mgonjwa. Kumbuka ni wapi ulipoweka nadhiri hujaiondoa. Nimesema ni afadhali upigwe na shetani, tutaomba, kuliko upigwe na Mungu. Bwana asifiwe. Ukipigwa na Mungu sasa ndio tunakuja kukuombea toba na neema. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nikakwambia kuna watu wengine unashangaa ni mwaka wa kwanza kazini ameshapigwa stroke amelala. Ni mgonjwa kila siku kazini, mgonjwa kila siku kazini, mgonjwa. Kumbuka ni wapi ulipoweka nadhiri hujaiondoa. Nimesema ni afadhali upigwe na shetani, tutaomba, kuliko upigwe na Mungu. Bwana asifiwe. Ukipigwa na Mungu sasa ndio tunakuja kukuombea toba na neema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anasema wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa. Asubuhi nikawaambia Mungu anakufahamu wewe mwanadamu ni mzee wa saundi. Na Mungu anajua akikubariki ukapata kamshahara, kukatoa kama ulivyosema ni nini?
Alafu nataka kumpiga saundi Mungu. Mwambie mwenzako acha wewe. Mungu apigiki saundi. Fanya ulivyosema. Iondoe nadhiri. Ukijua kwenye ofisi Mungu amekuweka na ukijua uliwekwa kwa namna ya kuweka nadhiri, iondoe nadhiri na endelea kumtegemea Bwana aliyekuweka hapo. Acha saundi. Kwa nini kazi ya mikono yako iharibiwe? Unasema vitu havizai, vimegeuka tasa, kila mnalogusa halifanikiwi. Biblia inasema rudi kaondoe nadhiri uliyoiweka. Ayubu 22:28. Ayubu 22:27 na 28. Tunaenda kumaliza.
Utazitimiliza nadhiri zako,
Anasema kigezo, utatimiliza nadhiri. Utatimiliza nadhiri. Okay.
nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako,
Utakusudia neno nalo litathibitika kwa kumbe kuna vitu ambavyo tumevikusudia havijawa kwa sababu vimezuiwa na nadhiri ambayo hatujaiondoa. Naanzisha hichi kinakufa. Unafanya hivi kimeondoka. Unafanya hivi hakisogei. Anasema utatimiliza nini? Nadhiri kwanza, alafu utakusudia neno nalo litathibitika.
nalo litathibitika kwako.
Fungua Zaburi 50:14.